Fedha nyingi zimekuwa kutoka kwao za kusafirisha kuleta mpaka hapa, personal money kusafirisha kutoka Uholanzi kwenye hospitali ya Ermelo. Nilifika pale na kuchagua baadhi ya vitu vingi tu ambavyo viko humu, lakini naamua bado tuendelee kushirikiana nao kutusaidia Shirati Hospitali. Lengo ni kutoa huduma nzuri kwa wana Rorya na watu ambao wako nje ya Rorya, lakini vile vile tushukuru Kanisa la Mennonite Tanzania kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya kushirikiana na hospitali hii, kwa sababu sisi we are church related. Kwa hiyo tunaendelea kumhubiri na kumtukuza Mungu kuwasaidia watu maskini wasiokuwa na uwezo. Nafikiri mnatambua kwamba sio wote wenye uwezo wa kwenda Bugando au kwenda Muhimbili. Opportunity tulionayo ni kuhakikisha kwamba hospitali hii inafanya kazi ya specialization services. Kwa hiyo nishukuru madaktari, manesi wote kwa namna yenu na mahudumu wengine wote mnaofanya kazi, hata watu wanaofanya usafi. Bila nyinyi tusingekuwepo hapa. Tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi ya kipekee aliyoendelea kutupatia Shirati Hospital kupitia kanisa letu la Mennonite Tanzania, lakini vile vile sina budi kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo imefanyika kwa kushirikiana na hospitali yetu ya Shirati. Niseme tu kwamba ni nafasi ya kipekee ambayo sisi tunaipata, ambayo inawezekana kabisa. Hii ni neema tu ambayo Mungu anatupatia, sio wote wanaoipata. Na tunaahidi kwamba kupata vifaa hivi ni kuwezesha kuwa chachu ya kuwa na kutoa huduma nzuri zaidi kwa wagonjwa, huduma yenye upendo, huduma yenye utu, huduma yenye star, na inarahisisha kazi nzuri, kwa sababu vifaa vingi vitasaidia kazi iende vizuri. Kuna vifaa vingi sana viko hapa. Hii ina include vitanda vya kufanyia operation, kwa sababu hospitali ya Shirati iko katika mpango wa kufanya upanuzi wa huduma ya mama na mtoto. Tunafikiria kuwa na kitengo cha upasuaji ambacho kitakuwa kimejitegemea kutoka kwenye kile ambacho kipo, ili kuweza kufanya huduma iwe rahisi zaidi katika kitengo cha maternity ward. Lakini vile vile tuna huduma ya watoto wa vichanga au njiti, neonates care. Kwa hiyo tunafikiria kwamba kuweza kupanua zaidi hiyo huduma iweze kufanyika, kwa sababu tumegundua kwamba kuna watoto wachanga hao wanahitaji hii huduma. Lakini vile vile kuna huduma nyingine ya dharura, emergency department. Tunategemea kwamba napo tuweze kuanzisha huduma ambayo ni kubwa. Ilikwishaanza, lakini tunataka tuiboreshe zaidi na kuwa na jengo ambalo ni maalum kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa. Kwa hiyo huduma ikiwa nzuri ambayo inajali utu, inaenda na star, lakini vile vile kwa kujituma zaidi kuwasaidia wagonjwa ambao wengi wao wanakuja hawana uwezo, ni maskini na wengine hata hawana bima, lakini wanahitaji huduma ya Shirati Hospitali iweze kuwasaidia. Basi tutakuwa tumesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza vifo vingi, especially vya kina mama na watoto. Sasa niseme tu kwamba kwa takriban kama mwaka mmoja, mwaka jana nilipokuwa Uholanzi, niliongea na hiyo hospitali ambayo iko Ermelo inaitwa Zegate. Nilikwenda pale kuongea nao, nikaona hivi vifaa, nikaomba kwamba kama tungeweza kupata hivi vifaa Shirati Hospitali. Nishukuru sana management, nishukuru sana watumishi wote wa Shirati Hospitali kwa maombi yenu. Nisema tumepata vifaa, lakini tunahitaji tupate fedha za kuvisafirisha. Wasamaria wema ambao tuko nao hapa, tena ni madaktari wa kujitolea, wakaamua kwa fedha zao kutafuta fedha kuchangisha ili waweze kusafirisha vifaa mpaka hapa Shirati Hospitali. Kwa hiyo bado tutaendelea kushirikiana na hospitali hii ambayo iko Ermelo kutoka Uholanzi, lakini vile vile niwathibitishie tu kwamba Shirati Hospitali inaendelea kuhakikisha kwamba inatoa huduma nzuri na itahakikisha kwamba inatoa huduma ambayo kila ambaye anapaswa kuipata akaipata kwa namna moja au nyingine. Nishukuru Kanisa la Mennonite Tanzania kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kwa kushirikiana na hospitali ya Shirati. Sisi tuko hapa tu ni watumishi, kazi yetu ni kuwatumikia wananchi, na niseme tu kwamba hakuna kitu kizuri cha msingi kama cha ubinadamu. Tutumie nafasi hii kuwahudumia watu maskini, watu wasiokuwa na uwezo. Huku ni pembezoni, ni mbali na Central. It's kind of a remote area, far away from the central and the grassroots, but we want to make sure that we can deliver quality of health services. I have nothing to say, just to thank the Netherlands And even other international doctors from America, from Swiss and others nurses who has been coming to Shirati joining with us and working together. Mungu awabariki sana.
Ya kuzindua au kuweka wakfu vifaa hivi ingefanywa na askofu, lakini tunashukuru kwamba ameniruhusu kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo tunafanya kwa moyo mkunjufu, lakini zaidi nirudie maneno yangu ya kuwashukuru hao wafadhili wetu Dr. Maud na Dr. Jan. Tunashukuru sana na mtambue kwamba uwepo wenu hapa kanisa linatambua na linawapa ushirikiano wa kutosha na kuendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaomba muendelee kuwa na huo moyo. We really appreciate your being here. Your being here has been a blessing to us. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwabariki sana. Sasa baada ya kusema hayo, tutaenda sasa kuomba kwa
I think also the organization ZGT Overzee that helped sponsor this medical equipment is very pleased to see how everybody gathers around and is really welcoming this help from abroad. I think the container really symbolizes that all over the world, in the Netherlands and in America and in Canada and in Australia, people are thinking of Shirati, and more to come, bigger ones. We know that Chirangi wants to build things with containers. So I'm happy that we got this container here in good condition, and yeah, I'm so pleased to see that everybody's gathering around, and let's try to use the materials as good as we can, and I'm sure we together we will be able to do that. Yes, thank you.
Naitwa Uma Kirario, mzaliwa wa Michire Shirati hapa. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii ambacho kimetokea. Pia nashukuru wadhamini kutoka Uholanzi. Tena wamejitahidi sana, maana huduma tutapata kwa uzuri, kwa ufasaha zaidi. Nashukuru Mungu. Maana huduma itatolewa kwa ufasaha zaidi. Pia nashukuru Mungu kwa jitihada hii ambayo imejitokeza na nimeshuhudia mwenyewe kuona kwa macho yangu. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi kwa upande wangu binafsi ni kwamba nawashukuru sana wote katika hospitali hii ya Shirati kwa huduma nzuri wanaoifanya mpaka sasa, na pamoja utoaji wa huduma iliyo nzuri na iliyo bora zaidi. Na pia tunashukuru sana kwa vifaa ambavyo vimewasili hapa Shirati Hospital kutoka katika nchi mbalimbali. Na pia vile vile tunamshukuru sana Dr. Chirangi kwa jitihada zake za kufanya vifaa vimeingia hapa Shirati na uboreshaji wa Shirati Hospital, kwa niaba ya madaktari wote pamoja na wafanyakazi wote wa Shirati Hospital.
Nina furaha kwa sababu kupata vifaa hivi vitasaidia kuhakikisha kwamba mama wanatoka katika ile adha ya kupata usumbufu wakati wa kujifungua. Katika hospitali yetu ya Shirati tumekuwa tukihudumia ya Rorya pamoja na sehemu mbalimbali kutoka katika mkoa wetu. Kwa hivyo basi, kutokana na ujio huu wa vifaa hivi vya tiba vikitumika vizuri, ina maana kwamba vitasaidia kuhakikisha kwamba mama anakuwa salama zaidi. Kwa mfano, tumepata ventilator machine ambazo mara nyingi mgonjwa anapotoka katika dawa ya usingizi, anapokuwa katika hali ngumu ya kupoteza maisha, basi huwa tunaweka kwenye vifaa. Kwa kupata vifaa hivi vizuri vitatusaidia sana. Sio hivyo tu, tumepata ultrasound kuhakikisha kwamba mama pia anafaidika navyo, na tumepata vifaa vingine vya theater kama vile taa za wakati wa upasuaji, vitanda vizuri vya upasuaji. Kwa kupata vifaa hivi, ninaamini kabisa kwamba tutaboresha huduma zetu na zitaendelea kama jinsi ambavyo tumekubaliana na kuhakikisha kwamba tunafanya upasuaji salama kuhakikisha mama.
Maisha ya mtu yeyote anayehitaji huduma ya afya. Kwa kweli vimetuwezesha hata kufanya kazi katika hali ya wepesi na hali ya weledi zaidi. Tumekuwa huru zaidi, tumekuwa tukifanya kazi tunajiamini kwa sababu tuna vifaa vya kutuwezesha kuokoa maisha ya binadamu. Kwa hiyo tunashukuru wafadhili wanaozidi kutusaidia na Mungu azidi kuwatia nguvu. Tunashukuru kwa hilo. Pia tunaishukuru serikali kwa kutuamini na kuturuhusu kutufanyia